Ongelesha huyu msichana. Eh? Huyu msichana simuelewi kabisa.
Amefanya nini tena?
Imagine kwanza anza na kumkataza simu za usiku.
Amefanya nini tena?
Mtu anampigia hadi saa 6 ya usiku. Saa 6 ya usiku.
Kila siku ni kesi, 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 kila siku kesi.
Hapana, sasa mtu ataambiwa good night.
Una good night unaambiwa na nani? Na nani?
Hai,
Wao wanakujali? Eh?
Guys, you calm down.
No, nikuuliza tu.
Umeshout.
tulia, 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 tulia,
Eh? Social media nikamwambia delete, delete TikTok, delete Instagram. Hakuna kitu, hakuna mahali itakupeleka. Eh?
tulia, tulia.
Akasema delete. Sasa hata nashindwa. Mam, time zenyu kulikuwa na Instagram? Hakukuwa na mkaishi vizuri.
Hakukuwa lakini hakukuwa.
Eh? Kulikuwa na TikTok?
Hapana, hapana.
Hakukuwa. Nikimwambia delete anaanza kusema niko controlling.
Oh, time zao walikuwa napewa pesa.
Eh,
Huyu hakuna kitu huwa ananipea at all.
hata pesa
Hata pesa.
Na save.
hizo tabia hapana, hizo tabia ni za babake. Babake pia hivyo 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 hivyo.
Me, I'm saving for the future. I'm saving for the future.
Eh, elewa, elewa.
Which future? Nielewe. Guy, mimi sijaelewa na baba yako.
Elewa tu. Hey. Mama muongeleshe kama mwanamke, muongeleshe aelewe. I'm the man in this relationship.
Unajua unga, unaona ugali, unga pia, si unajua vile namaanisha ugali inatoka kwa unga, babake kabisa huyu.
Yeah.
Acha nikuambie.
So it runs in the family.
Mhm.
But me, I'm not from your family.
Mam, muongeleshe.
Mimi
Mwambie a delete kwanza Instagram, a delete.
Nimwongeleshe, chukua udelete, chukua simu udelete.
Kama hata delete, ani post. Ni post.
Sasa hii sura yako wewe hata ukiangalia vizuri inakaa kupostiwa.
Ai,
Hebu jiangalie.
Unasikia vile ananiongelesha?
No, hebu no, no,
Unasikia vile ananiongelesha?
hapana, hapana,
no, no, kuongea ukweli.
Unasikia vile ananiongelesha?
tulia, tulia kidogo,
Mimi natoka kwa hii muongelesha kama mtoto mwanamke, mimi hata sielewi nini inaendelea kwa hii.
kuja tuongee.
Hata aende hata
Hakuna unaongea nini?
Rudi, rudi, rudi kidogo.
hata babake alienda tu hivyo.
Lakini unajua hizo tabia uelewe ni za babake, kwa hivyo hizo ni tabia za babake kabisa,
Sasa babake alienda. Tunaelewa.
hivyo.
Brother, excuse me. Excuse. Sorry, sorry, sorry. I don't know if you have a minute. My name is Pastor Austin. I'm a pastor. I'm a pastor. My name is Pastor Austin from Kenya, and I do ministries. And there was one thing that brought me here. And I was asking the Lord, why are you taking me to South Africa?
Wait, wait, wait. So you come all the way from Kenya to tell me these things?
Yeah, yeah, and I don't know why I picked you. Because the Lord wants to change you.
I'm listening.
If the Lord changed me, then he can change you. Me, I was a very chaotic person. My life was full of chaos, fighting, everything. I remember there was this one time I even fought. I found myself fighting the presidential escort. The president was passing, and I was there. I tried to hit the president.
Wait, wait, wait. Jina lako nani once again?
Oh, you know Swahili? Jina ni Austin.
Okay, you can proceed.
Yeah. So I hit the president at the knee. When I hit the president, the officers started coming at me. They started fighting me, and I'm there fighting back. I remember there's this officer, I gave an uppercut. I gave an uppercut. The other one, I hit him at the stomach. The other one, he came, I gave a round kick.
You're hitting me, Pastor.
Remember, I'm not trained to fight. When I did this round kick, officers started coming.
Wait, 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 wait.
Yeah.
And I dreamt about your president, Ruto.
Okay. You know.
Ruto. I'm a football freestyler, by the way.
Hey. Yes.
So I dreamt about performing in front of him. He was so happy.
Yeah. Okay.
Yes. You are right, Pastor.
Okay. Yeah.
Yes.
So the round kick, when I did the round kick, the reason why I was, okay, the Lord wants to turn your life around. That's why I was going with the round kick. Maybe, I don't know if you've been touched.
Go deeper, go deeper, go deeper.
Yeah? Why I did the round kick is because the Lord turned my life around.
Yes.
And the life you are living, God wants to turn it around.
Yes.
So if you have some offering, or you can, I don't know if I carry the PDQ, you can tap. Yeah? You can give me some offering tithe. Yeah? Yeah?
I know you guys. I...
So you're not going to... Huyu ni Mkenya huyu, aache kujipa. South Africa mtu hana kitu. Excuse brother.
Nani hapo hapa?
Sasa kasema, oh my God. Wow.
Wewe ndo no. Eh? Wewe ndo uko hapa?
Mimi ndo niko hapa.
Ala. Najua kuna hivi kumbe kuna rembo pia kwa hii biashara. Kwa tu sawa sasa. Mazee nimekuwa mahali madam. Nilikuwa nataka jo kuachilia tu hizi vitu. One week.
Alafu sana urudishie ndio yenye tafadhali.
One week ulikuwa unataka pesa ngapi?
Nilikuwa nataka tu hizi vitu value yake ni 11,000. Mili by na 11. Lakini sasa nyinyi mkijenga tu 5 itakuwa best.
Hizi vitu vile naziona labda tukupe 2000.
Eh?
2000.
2000, madam.
Eh, 2000 hata ni mingi.
Nimekwambia value yake ni 11K.
Hizi hata zina
Hey, madam. Fanya basi 4. Wacha tufanye basi 4.
Hapo.
Tafadhali nive tu nimekwama. By next week nawachezea.
Next Sasa next week siko mapema sana.
4K. Eh.
Wewe vile nakuangalia, but to avoid trouble, acha nikuweke 3 months.
So 3 months.
3 months.
3 months pia iko tu sawa, haina shida.
Sasa itabidi ukuje usign, usign nitakupatia pesa.
Okay. So niseme alafu utanipatia hiyo.
Hizi nitakupatia na 4000.
Iko tu sawa. 4000 iko tu sawa. Ashatuma do. Ashatuma do. Acha basi rudishia majamaa wanipatie hizo mali zangu, jo itakuwa sawa. Ah, kotekea sana. Madam.
Mpya.
Madam. Halo halo. Madam.
Ni nini?
Eh, habari yako?
Mzuri.
Wewe ndio pia uko hapa?
Eh.
Sasa hizo vitu zangu nimetoka tu kupatia na sahi sahi eh.
Yes.
Alafu vile nimetoka tu hivyo usikijo God willing manze.
Eh.
Pesa yangu nishatumiwa. Sasa ndio tu hii yenyu. Mbade, madam, leta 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 hizo vitu, leta hizo vitu.
Ati kurudisha aje?
Hiyo ni pesa yako nimekurudishia, mido yangu sasa niko sawa. Sasa hii nipatie vitu zangu mitu niende.
Hebu ngoja. Huyu ameweka ameleta nini huyu?
Leta blender na birika.
Anleta nileta nilete.
Hii amesign hapa 3 months.
Eh.
Eh, sasa unajua
Sasa uende ulete after 3 months ama uweke yote ikiwa ya 3 months uweke leo.
Eh?
Eh.
Eh?
Si hapa ndivyo, si umesign hivyo hapa?
Boss.
We, hebu shika ulete pesa ikiwa yote.
Boss, hata sijatoka huku kwenyu.
Shika hii pesa ulete ikiwa yote.
Boss, sasa boss, boss sijatoka hata kwenyu. Si nishatuma pesa yangu, haina haja kuchukua ile vitu zenyu. Mimi nipatie vitu zangu.
Mimi ndio nimesign hapa. Unajua ungekuwa umesign kwa kitabu sasa ndio tungeelewana. Eh? Lakini sasa wewe umesha sign.
Sasa tufanyaje basi?
Sasa si itabidi umeleta ikiwa 17,200.
Eh?
Interest rates ni 17% per day. Eh?
17?
Ndio nakwambia toka hapa. Wewe hata unanisumbua sana.
Ona.
Toka, toka, toka.
Huko ndio
No, umenisumbua sana. Si wewe lazima ulikuja hapa ukaacha charger tukupea 100. Eh? 100 ilikuwa inafaa i accumulate kuje 1500. Ukatoroka. Tukakupea 100 uende ukule lunch.
Nimeambiwa nikileta huku utapewa pesa.
Ai, tuliacha kuchukua hichi.
Ai, boss, tuko na emergency.
Tuliacha kuchukua. Sasa okay, nichukue nipeleke wapi?
Kwa tu tunaweza ofisi yetu basi. Na utano tuko sawa.
150.
150.
Haya.
Ai.
Osto. My dear ex. Bado uko kwa Futsubishi.
Ai.
Haya.
Kwani ulipata kazi wapi?
Ah ah. Oi, ni God.
Eh.
Eh, acha nikwambie, acha I thank God tuliachana. Si unaona nili upgrade. Kumbe wewe ndio ulikuwa unani block. Si ndio Osto?
Kukublock aje?
Ni wewe ulikuwa unani block.
Kukublock wa baba?
He, hapana, si wa baba Osto. Mtu akibarikiwa ni God, si wa baba.
Hapana, hao ni wa baba. Hii gari kwani mimi sijaiendesha gari kama hii?
Usilie, usilie, usilie.
Na amekwambia nataka kulia.
Hata tangu tuliachana. Si unaona venye maisha yangu ilipanda?
Yaani after everything nishai kufanyia, niko kuintroduce hadi kwa wasee, yani sasa unaniona kama mimi si mtu.
Eh, we naye hapana. Guy, we hata ni mchafu leo. Futsubishi ni nini? Anyway, let me leave you. Ulikuwa una but hata siwezi kupea lift. Hii gari nayo hata siwezi kupea lift. Hey my goodness.
Gari za wababa tunazijua, unadhani na feel vibaya?
Bye, bye, bye. Ex, bye.
Hakuna asifeel vibaya. La, kila mtu ako na maisha yake. God alikuwa amepanga nitatembea hivi maybe for 30 years alafu nibuy gari. Yala. Haya, habari ya wakubwa.
Yeah, we are good, my friend.
Eh?
Yes.
You're good?
Yeah, I'm good.
Haya, wapi insurance? Insurance naona hakuna mtu amedisplay hapa.
My friend, gari kubwa kama hii, what is the need to display?
Eh?
Ni kuchafua windscreen. Do you think I can buy a bigger car like this and forget to insure?
Unajua, wacha nikwambie, hii hapa hatudealingi ati mambo ati na gari kubwa ama nini. We want to see the insurance. Where is the insurance?
Listen, if you see a big car like this, I'm not mad to buy a millions of car, nini, a car worth millions, alafu insurance ya 100,000 kia digo nikose kuweka. Ni kudisplay
Unajua kuna vile unakaa ni kama unataka kunifunza kazi yangu. Boss. Eh?
Yeah, I can as well teach you.
Unajua pia respect people when they are at their workplaces.
With due respect, due officer, I respect.
Tafadhali. Eh? Mimi niko kazi, pia wewe uko kazi. And hakuna mahali unafaa
Okay, I've not displayed. So what do we do?
Eh?
What do we do?
Nunua chai kidogo bwana.
Ukitoka kwako huku kunywa chai?
Eh?
When you came from your house, you did not drink tea?
Sasa itakuwa ni kuongea namna hiyo? Eh?
No, I'm not talking bad. It's just unataka station.
Hapana, shuka tuende station. Just get out. Shuka tuende station.
My friend.
I alight from a big car like this.
Shuka tuende station.
Jamani, Abebo, can you listen to this guy? Ati, I alight from a big car like this.
Shuka tuende station.
Officer, which station? I'll bring myself.
Mama niwekee short. Hmm? Hii mambo ya kukaa hapa. Unajua, wacha nikwambie, unaona mdosi hakunanga ati mambo mnaenda.
You should have just said this short is what you wanted.
And anytime you have an issue, please call me.
Yes, I call you. Definitely. Let me tell my lady to take your number.
Okay, asante. Thank you.
Or, yeah, we'll talk.
Thank you. Mungu akubariki na kuongezee.
We go, man.
Asante sana.
Well, so far, we go.
Ah, salute, salute. Nakwambia after Mombasa. Ah!
Ona, ule ni Mwirigi. Oh my God, I'm such a huge fan. Mwirigi.
Ah. Hi, sasa. Poa. What's your name? Oh, picha, sawa. Tunaweza piga picha.
Babe, kama tupige picha na Mwirigi.
Oh, uko poa lakini?
Eh, niko poa. This is my man.
Thank you so much. Oh, your man.
Yeah.
So, thank you so much for supporting the content.
Please. Pige picha.
Course, yes.
Ukimaliza utuambie.
Uko sawa? Sawa sawa. Niaje bro? Uko poa? Mm. Sawa sawa. Hebu angalia kama ziko sawa ndio tusiende tupate.
Acha tuone. Tuone.
Ai.
Babe, surely.
Babe, surely nini? Mimi hata mimi hujaipiga na mimi picha hivi.
Mbona ame
Babe, kwani it's that serious?
Na ni unaangalia. Wewe unaenda tu ukiharibu ndoa tu za watu. You don't know where people have come from.
Ai, sikuwa na ubaya bro, ni vile tu ananionanga online.
After everything that I've done for you, this is how you decide to pay me back.
Ni vile tu si ni fan tu, amepiga tu picha za fan.
Fun.
Si tupige tu vizuri.
Fun mimi si fan.
Sawa tu kuja tupige pia na wewe basi selfie ndio like nini?
Yaani kaisa hii.
Sawa. Unaweza kaa tu hapo. But hakuna ubaya bro.
Babe, smile for the camera.
Iko sawa. Sawa sawa bro, wewe tutaonana bro. Sawa sawa. Sasa ndio hii simu shika. Ah, bye.
Tuende naye. Tuende na yeye.
Babe.
Tuende na yeye.
Aki, babe. Babe.
Enda na yeye.
Babe. Babe, mpaka umeweka child lock. You're being over dramatic. Babe, seriously.
Na wewe kwani ulipata nini KCPE?
Usiniulize.
Kwani?
Usiwahi niuliza kitu kama hiyo tena. Kwanza KCSE.
Eh.
KCSE nilianguka, mimi nakwambia unaona kama chuo.
Eh.
Chuo ilikuwa imetarget 10.9 kama mean score.
Mean score.
Hiyo ndio walipata mean kitolewa juu kila mtu alipata karibu A.
Na kwani wewe ulipata?
Yangu ikiakwa mean score inashuka hadi 3. Nakwambia sikia yangu kamtihani hivyo, nakwambia Depa na Prince walijam.
Eh.
Wakanikujia kejani mazee, wakanipiga. Mzae kuja kunitetea pia yeye akapigwa mazee. Wakamwambia ati sijui ulilipia mtoto mjinga.
Usilie.
Alafu akamchemshia hadi encyclopedia sasa.
Wakamchemshia kitabu.
Masi.
Lakini ulizimisha school moto.
Ye, sasa Osto akisema hivyo mi hata nashindwa niseme nini.
Rada.
Kwa nini?
Nikiwa primary nimewahi anguka mtihani venye mwalimu alikuja na karatasi kutupatia hivi.
Mm? Mm?
Before nipatishiwe karatasi yangu, tukasikia helikopta nje.
Eh?
Helikopta imekuja inashuka.
Eh?
Kuangalia huko nje naona chief na wanakijiji wanaingia na magari, wengine na pikipiki, mpaka wazazi.
What? Eh?
Mazee, huwezi imagine nini ilifanyika hiyo siku.
Walikuwa wanakuja kufanya nini?
Minister of Education alikuwa amekuja kufunga shule. What? Juu ya marks zangu. Mazee, mi hapo unaniona nimefunzwa na ulimwengu.
Lakini usijali. Mi kuanguka haikuwa kitu ya ajabu.
Eh.
Nilikuwa naanguka mtihani zote.
Zote.
Eh?
Lakini mzazi ni mzazi.
Mm.
Eh.
Hakuna kama mama.
Eh.
Alifanya nini?
Angalau mamangu alipasi.
Ah. Eh?
Ai, kwani niko tu na marafiki wajinga.
Lakini unajua wangu pia wote walipasi.
Kwani umefika wapi? Si umeniambia utakuwa hapa in 5 minutes. 5, si nimekaa sasa nimekaa hapa ni 11 minutes. Garissa sio mbali. Oh, nimekuona. Yo!
Aje?
Niko poa.
Wow!
Lakini nimekumiss.
Unakaa vizuri.
Thank you.
Wow!
Lakini babe, niko na stress. Imagine niko na dhao hapa nyuma ya simu na sijui imeenda wapi, imepotea, sijui nani amechukua.
Jeni?
Anyway, twende.
Wait, tunaenda wapi?
Hiyo ndio kitu ya kwanza unaweza niambia after tumeonana?
Babe, really?
Okay, so umepoteza thao. Unaniita mwizi. Unaniita mwizi.
Babe, mimi sijakuita.
Mimi ndio unasema nimekuibia. Why would that be the first thing unakuja uniambie?
But babe, nimekwambia tu nimepoteza thao, like
No, okay, sir. Oh my God, unaniita mwizi. Nimekuwa mwizi sasa.
Mbona una overreact, babe, surely?
Nimekuwa mwizi. My mama akanizaa, akanipeleka hadi shule, nikafanya engineering, nikamix na veterinary, nikakuja nikakuwa mwizi.
Okay babe, nimekwambia tu Nimekwambia tu thao yangu imepotea.
Alafu nakuja na kuibia thao.
Sijasema na umechukua. Mbona una overreact surely?
Nimekuwa mwizi wa thao. Why is it always about you?
Yaani babe, unatoka huko kote Garissa nikuja nikuone to celebrate Valentine. Unakuja kunishautia kwa baridi surely.
Na feel umepata msee mwingine. Ndio maana umeanza issues.
Really, no? Really?
Umepata msee mwingine ndio maana.
Relax. Basi I'm sorry, Sorry, I'm sorry, babe.
No, na relax, hakuna kitu. No, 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 please. Mimi na feel uko serious.
Babe,
Ile siku yenye uko, ile siku utakuwa willing kuchukulia hii relationship be serious. Just give me a call.
Sasa babe, unafanya hivi?
There's no way I'll be doing this. Hakuna.
Babe, I'm sorry. Listen, I'm sorry.
Please, niachilie tafadhali.
No, listen, babe.
Tafadhali. Si mimi ni mwizi. Si mimi ni mwizi.
Babe, please, Babe, please.
Si mimi ni mwizi. Si mimi ni mwizi. Unajua kitu imeibiwa hapa ni nini?
Babe,
Kitu imeibiwa hapa ni roho yangu.
Babe.
And my time.
Babe.
Kwa ready call me. Kwa ready call me. Umeona? Umeona? Unaniita mwizi? Buda, Valentine siko, niko free, niko free ba.
Let me follow your lead.
Piga, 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 piga.
Pige tenje, pige tenje. Pige tenje.
Hizi ni madate za wazungu.
Yaani tuanza kufa tunako tu. Fire.
Maina. What? Ati veterinary akadunga kuku dawa ya ng'ombe? Na sio ni unyama. Ebu a minute, Maina. Madam.
Yes.
Excuse. Aya. Na wewe si ni huyu mtoto wa Erastus hapa?
Yeah.
Ebu hii ni unafanya, ebu kuja. What is this? Eh? Do you even know what you are throwing away? Ama wewe hata hujali? Eh?
Kifuniko.
Unataka tu kuwa kama baba yako. Eh? Do you know your father Erastus hakuna kitu hajajaribu? Eh? Your father Erastus alikuja kwanza, alikuja Nairobi in 2000. Ilikuwa May 2nd. I remember it was on a Tuesday. Eh? Hii ni after amejaribu ukulima huko ushago ikakataa. He decided to come to Nairobi. Akajifanya acrobat, akasimama pale archives. Wakameza moto, wakameza moto, I guess 2 weeks. Your father akachomeka duodenum. Eh? Akawacha. Ndio huyu akajoin hapo Sangalewa, walikuwa na dance hapo kando. Eh? From 2005 mpaka 2007 hakuna kitu babako alikuwa anafanya, ni kudance tu, kutingisha kiuno na Sangalewa. Kiuno ikavunjika. Eh? And that is how bado anazurura tu. Eh? So nikikuona you are throwing such a, unajua saa hii ukikunywa Predator yako, let me tell you, na unisikize na usikize vizuri. Ukikunywa Predator yako, don't throw away the cup. Unanielewa? Hii cup si unaona iko na code ndani? Hii una SMS kwa 29884. Hapo you can win a trip to Chelsea. Uende uone tu. Eh? You can win, kuna over 30 bikes za kushindaniwa. Kuna over 6 million worth of airtime bado ya kushindaniwa. Eh? Unasikia? Code ni 29884. Eh? Si kushinda hapa unazurura zurura ni kama eh? Na kutupa yuk.
Bye.
Ama unataka kuwa kama your father?
Pana.
Jacob, tosha gari. Okay. Hello, Maina. Sasa veterinary ameshikwa ama?
Eh, Osto, rada.
Usinikosee heshima. Usinikosee heshima wewe. Leo siitwi Osto, naitwa Alhususan Muigai Yamal.
Ala, alafu mambo ya Idi vipi?
Ah, Idi hujui. Ukitaka kupata pilau, wacha nikuonyeshe njia rahisi ya kupata pilau. Unaingia mahali watu wanafuturu, alafu unaanza. Usiweke nguvu mingi kwanza. Pole pole tu uone ile kiasi ambayo wanakuwekea.
Mimi napenda mabiriani nini?
Biriani sasa ukitaka kuwekewa biriani unaongeza hii dance ndio unanielewa? Alafu unaipeleka sasa mpaka chini. Hii ni ya biriani. Hii ni ya biriani. Eh? Sasa kama unataka ile pilau ambayo imewekwa mbuzi na imewekwa nyama ya ngamia, ndio unaongeza sasa hii. Aha. Ah. Aha. Ah. Aha. Umenielewa?
Rahisi.
Lakini nasikia watu wanaita hiyo story mabakadi sijui nini nini.
Bakadi. Hiyo densi haitwi bakadi. Hiyo densi nishaipea jina. Densi inaitwa niko kadi. Ukishachukua kura yako ndio. Aha.
Unaipiga.
Unanielewa?
Ah, nimekupata.
Ehe. Ah. Ah. Acha nisipoteze muda.
Haya.
Ah, asante.
Wa alaikum salam.
Ah, lao Samula.
Nikubalie nikusalimia manake leo nasikia nikiwa katika ndani ya roho. Naona wewe, oh. Wewe utakuja kupanuliwa mahali pako pa kazini. Kazini utapanuka, na utapanuka tu kidogo, utapata hata watu wa kukusaidia. Wewe nakuona. Sijui mbona naonyeshwa kitu kama 65 inch, 65 inch, 65 inch. Pia naona kitu kama PS. PS. Sijui mbona naona PS na naona hapo kando yako umeiekelea juu ya fridge. Fridge, fridge, fridge. Oh my God, you are going to be the best in your field. Wewe kaka, wewe kazini wewe utapanuka, utapanuliwa. Na sijui kama kwa hiyo kupanuka, sijui kama unaweza nunuliwa mchungaji hata kama ni maji kidogo, manake
Niko na 65 bob.
Ni sawa, itasaidia. Manake hata naona you are tapping into the spirit.
Yes.
You are tapping into the spirit.
Yes.
65.
Yes.
65. Asante sana. Endelea kupanuliwa na upanuke na upanuke.
Ah, brother. Hey, umepotea kanisa hadi nikasema nikuje nikuangalie. Hey, kwa nini unakaa ni kama umeogopa bana? Nishi nakuogopesha nini? Eh? Unajua kitu unafaa kuogopa kwa hii dunia pekee ni Bwana. Eh? Mimi nashtuka siku hizi hadi wachungaji wameogopa, wanachukua mabodyguard left, right and center, mabodyguard, mabodyguard. Ila mimi nachungwa na damu. Eh? Mimi hakuna kitu naogopa hadi hiyo kifo. Kifo siogopi.
Chini, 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 chini.
Msitue, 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 msitue.
Leta hiyo TV. Simu, simu, leta simu.
Shika, shika, msitue, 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 chukueni.
Simu. Kila kitu leta.
Wewe si ndio nimeombea hapa? Eh? Si mtu nimeombea hapa.
Leta 65, kazi imepanuka. Leta hiyo 65.
Pole, pole, pole.
Mbio mbio. Leta hiyo, beba hiyo.
Shika, shika.
Wapi 5?
Pole, pole.
Wapi 5? Wapi 5?
Pole, pole, pole. Shika. Ni.
Chini, chini.
Pole, pole.
Ai. Sikuwa nimeibiwa.
Thank God tuko uhai. Thank God tuko uhai.
Hakuna thank God gani? Hapana. Yaani nimeibiwa.
Eh? Imagine kama wangetutoa uhai. Hiyo ndio kitu unafaa ushukuru. Eh?
Umekuja na hao wezi.
Sijakuja na wao sasa, ni mtu nimeombea huko, mimi nimekuja na yeye kukuibia kwa nini? Eh? Hii kitu kwanza shukuru Mungu tuko uhai kwanza. Shukuru kwanza tuko uhai. Eh? Na kwanza watu kama hawa wezi ni watu unafaa uonyeshe love. Manake Yesu alisema atarudi kama mwizi.
Wezi gani? Eh? Nataka kuniambia Yesu ndio ameniibia? Fuata. Fuata Yesu wako. Toka.
Sasa hii unaweza jua kama matatu za Rongai bado zinabeba.
Hizo Biblia.
It is finished. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa ji. Ah!
Ah, mchungaji.
Hey, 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 hey. Naona the Lord has done it.
Finally. Finally, finally.
Sasa hii ndio ka nini zero mileage.
Zero mileage.
Eh? Na naona speedometer inachezea 260.
260.
Oh my God, backbencher. Ndani ya S class.
Ndani ya S class. Yes.
Ah, this is nice.
Yes, sasa pasi, umefanya vizuri kuja.
Yes. Okay.
Sasa kuna ile 10K nilikurushianga, ukasema utanirudishia.
Yes. Yes. Oh, sijui kama nilikuwa nimekuambia we have the project ya kujenga mahali pa baptism.
Yes, nakumbuka kulikuwa na project.
Yes.
Nilituma hiyo kwa till na nikakuwekea yako separate kando. Yeah, sasa hiyo ndio nataka.
Okay. Sijui naweza taka sana uache kuangalia vitu za dunia. Maanake vitu za dunia kuna mahali zinakupeleka. Eh? Hizi vitu za dunia ukizilinganisha na ufalme, it is nothing. Eh? Vitu kama hizi, hata hii gari umenunua, hii gari in the spiritual you don't need it. You need wings. Unahitaji mabawa, unahitaji mabawa ili uweze kufanikiwa na ili uweze kutenganishwa na adui.
Pasi, hizi ni story gani? Mimi si nipea tu do yangu.
Hata sitaki uangalie mbali, nataka uangalie wakati your wife was alikuwa na shida kwa ofisi yangu, wakati your wife alikuwa anasema you are not blessed physically, wakati your wife alikuwa anasema ya kwamba wewe unahitaji.
Acha ujinga pasi.
Stori za wife wangu zimetoka wapi?
Sasa kwa nini unagonga mchungaji?
Wife wangu ametoka wapi?
Si ni wewe umeanza kuongelea mambo ya spirit.
Eh? Pesa yangu uko nayo ama huna?
Saa hii sina, but ukiweza kuja on 6 September pale Red Room nitakupatia hiyo pesa yako yote. Hiyo pesa nilitumia nikapanga show Slaps of Reality, na ukikuja hapo 6 of September hata ununue ticket na ticket ziko hapo Mad Fun. Nitashukuru sana.
Uko sure?
Nitakulipa hiyo siku.
Uko sure?
Niko sure.
Kosa uone. Pita hivi. Pita hivi. Ukose uone. Huyu ni pasta mgani huyu?
Nyakati za mwisho watu watakuwa wakichanganywa na vitu za dunia. Ama utaniweka town?
Ati nini?
Utaniweka town?
Si you fly, ziko na mabawa. You have wings.
Wa matatu anaisema Ah, brother AO.
Pasi. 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 Muskila.
Ah.
Pasi leo salamu haibambi. Wewe ni kama ni quack.
Kwa nini?
You are a quack pastor.
What?
Imagine ulinipatia mafuta ukaniambia napaka kwa kitovu ingine na lamba nyota yangu ya mapenzi itakuwa tik. Ukaniambia unanipatia maji ya uzima nikanyaga ndani. Nikienda tu hivi mambo inakuwa tik. Nikiongea hivi wasichana wanakuja. Bado nyota mapenzi haijaingia. Pasi umenicheza.
No, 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 no. Unajua inaweza kuwa labda ulipaka hiyo mafuta wakati ambao haufai. Because there is a time when you are supposed to invite the spirit.
Sasa ungeniambia hivyo mapema bana.
Sasa si unajua vitu zingine I thought you understand kwa sababu nikikuona pale kwa kwaya I know you understand.
Haina shida pasi. So wewe unaona tufanye aje?
Fanya namna hii kwa sababu we need to renew. Kwa sababu that is something that need to be renewed.
Yes. Okay.
1500 kama uko nayo saa hii.
Hai. Muskila.
Huh?
Muskila pasi bana. 1500 tena bana. Chris baby ananikula tao. We 1500 tena bana.
Si ni ile tu ya kurenew.
Ushakula tao ya kwanza 1500 sina sahi. Sahi niko na chwani. Wacha nikuwa hii chwani.
Okay.
Alafu hiyo nyingine sasa sijui utafanya aje.
Iko sawa bado. Sasa kenye utafanya si ni 1450.
Yes. Yes.
Sasa na hii plus hii 1500.
1450 ndio. Itakuwa 1500. Yes.
Sasa siweke kwa Madfun, alafu tupatane Red Room nikupake mafuta ingine. Sasa hapo nyota isipoweza.
Pasi pasi.
Ha.
Muskila, umesema red room.
Red Room 6th of September.
6th of September.
Yes.
Unasema hapo sasa nikistep in mapenzi inakuja.
Sasa hapo ukiingia tu hivi, even before you walk in, even before you walk in, even before you walk in.
Yes. Yes, pastor. Hallelujah. Pasi pasi. Mambo yako nimekuachia. Ongea na Mungu wako.
Usiwe, usiwe. Asante.
God is love. Pasi pasi.
Man number, yes.
I see you 6 September Madfun.
Asante.
I see you red room.
Thank you.
What a push.
Nikubalie nikusalimu because what I'm going to tell you today is going to change your life completely. Allow me to ask you to stand up because I have your message specifically for you. Yes? Nikiangalia hapa kando, there is no car, which means you don't have a car, true?
True.
I can tell you the reason why you don't have a car. I can see you every time you're talking to God. You're telling God, God, walk with me. God, walk with me in every step that I make, in every step that I make, in this journey that I'm walking. Are you getting me? I can also see you have applications in your phone that are tracking your walking steps. Leo inakwambia you have walked 6,032 steps and you want to be blessed with a car. To add salt into the wound, I can see you supporting Liverpool. Liverpool that says you never walk alone.
Liverpool? Ulijuaje?
I told you I have a message for you. I can see. Oh, you have a girlfriend. Yes?
Yes.
You have a girlfriend. I can see your girlfriend getting married to a pilot.
Pilot? Pilot? Unajua venye nimeinvest in them? Eh? Pilot na mimi ni veterinary tu.
Pole, unajua ni venye maybe unaweza kuwa unamtreat na wanyama. Pole.
Nyama kitu gani? Toka hapa. Useless. Ng'ombe.
Da, mchungaji.
Ile kuchunga najua ni kuchunga chai. Na wasalimu wote ambao mnakula. Najua chakula kinanukia, najua pia kinaweza kuwa ni kitamu, lakini nataka niwaulize swali siku ya leo. Kinaweza kuwa ni kitamu, lakini je, unajua utamu wa Bwana?
Oi, kuku.
Sasa unaitisha kuku. Kuku ambayo itaenda itumbukizwe ndani ya tomato sauce, itolewe tena imwagiliwe maji ya coconut, ikuje ikiwa imezingirwa na ndimu. Lakini nataka nikushtue siku ya leo, hizo zote ni vitu za dunia, manake tukifika mbinguni ni maziwa na asali. Nashtuka kuona wengine wanakula hadi miujiza. Mtu anakula mkate na samaki. And I can feel deep down in my spirit, kuna kitu inaniambia wewe unapenda kula sana. Na sijui unakula hivi unenepa uchinjwe na nani? Ukiambiwa hata ukule neno.
Bro, usiongee hivyo bro. Usiongee hivyo. Mchungaji nini? Enda. Enda, acha ujinga. Enda. Wewe.
Ah, yes mchungaji. Mchungaji nachunga kwenu. Baba, naomba nitembee nawe milele.
Naomba nitembee nawe.
Ati Baba, naomba nitembee nawe milele.
Naomba nitembee nawe milele.
Ati Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Asante, thank you, thank you. The reason why nimewaita hapa is as because as your pastor, I want you to see what the Lord is doing in my life. Nimewaita nikuje nifungue nyumba yangu mpya. Na mimi ni mtu napenda sana maisha yangu ikiwa kisirisiri. I don't love boasting. Ningekuwa nataka kuboast ningeita wanakondoo wote, but nimechagua kondoo among us the kondoo wakuja wa witness. Are you with me? Ukisikia hata wimbo ambao nimekuja nayo, naomba nitembee na wewe Bwana. Why? Most of the time I find myself driving. Mimi tangu nizaliwe I've only walked for 2 kilometers na 1.8 ni nikiwa mtoto.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
But you'll never hear me say ati oh, I drive a... How many of you know I drive a GLE? Wangapi? Na hata sisi
Ananitafuta na haoni, kwani haoni? Nini huyu sasa?
Wewe unajua unatafutwa?
Na si mngenitumia smoke signal ama something.
Eh? Smoke signal in the 21st century unatafutwa aje namna hiyo?
Mimi niko na sawa.
Unapigiwa uko mteja, what happened to your phone?
Ilianguka kwa maji na mimi sina hiyo budget.
Eh?
Mimi niko sawa, ni nyinyi hamko sawa.
Sasa unafurahia kukua tu uko mteja tu hivyo?
Mimi ungepigia mtu wa nduthi ananileteaga invitation.
Tuanze kuambia watu wa nduthi ati tuko na get together mkutano ya familia on 27.
Okay, sawa, nimejua ni iko. Si niende.
Eh? Ama unataka kuwa kama your father?
Si he's also your father, why are you forgetting? Si ni baba yako?
Ni sawa, lakini mi nafanana na mama yangu.
Yeah, ni baba yako.
Eh? Your father in 19, was it 1999 au ilikuwa 2000 wakati alienda Kampala, eh?
Ni baba yako.
Akarudi na viatu mbili za left ati alinunua usiku.
Ni sawa kama hiyo ni mambo yake Wagira, what do you want exactly?
Nimekuletea simu, usikuwe mteja tena.
Ala, kumbe unanipendaka chini ya maji.
Hebu kwanza leta nikwambie. Sasa Mr. Speaker, I want to support the motion that bedsitters are better than bungalows. Having said this, we all know that a bedsitter is one room. One room, which means no rooms for talking stage. It is as simple as, hi, I'm Russia. English, no good. You live here? Come with me. We saw it.
Mr. Speaker, it's extremely ridiculous for him to talk like that when we all know that in bedsitters, we are limited to one style. You cannot change style in bedsitters, as opposed to bungalows, where you can change styles. You can paint your house green, you can paint it yellow, you can change your kitchen to living room, you can change and explore styles.
In a bedsitter, we have one tap, which we drink from. And we saw it. You don't need a water dispenser, a standalone water dispenser to drink water. No, we saw water coming from the tap.
Mr. Speaker, Mr.
Do you drink water from the bungalow?
Speaker, Mr. Speaker, there is no beauty in bragging about a room that you cannot change positions. Don't you agree that we cannot change positions in bedsitters?
You are arguing like you're not learned.
You cannot change positions.
No.
Come to bungalows. You can change positions. You can decide that I don't want my kitchen here. You can change positions.
You can't decide that you don't want that fridge there. I don't want the cooker there. I want to substitute the cooker with a couch. You can change position of everything.
In a bedsitter, it is the only place where you can defy grammar. Do you know that? In a bedsitter, it is the only place you can go to come.
Mr. Speaker, because my brother here does not even know. Are you even aware that missionaries are allowed in bungalows? Because for you to spread the word of God, you need a bigger space. Because men of God do not walk alone.
Mr. Speaker, if I continue to listen to this young person, I swear I will go crazy. Every person who came into that bedsitter, they praised the house. They were saying, oh my God, this house is beautiful. Oh, you have style. It's such a nice space. Compared to people who have built bungalows, we have seen the kind of mockery that has come. That bungalow that people were saying it is a mall. You remember? Hey, alijenga mall. You remember that? That other house that was built and people are saying it is a police station.
I would not want to justify myself when we all know that bedsitters do not have protection. There are no protection in bedsitters. Come to bungalows. We have 2 security guards in the morning and 2 in the evening. As I finish, it is very clear at this point that size matters. Thank you very much.
It doesn't matter.
Karibu.
Lead pastor. Ah, wow.
Karibu sana.
Asante.
Praise the Lord.
Ah, wow.
Karibu sana, hata huku umeniambia unakuja.
Ah, nilikuwa nimekuja because sijui kama ulikuwa umeelezewa.
Ah, kuna kitu nilikuwa nimeambiwa tunataka kuhubiri on Sunday.
Yeah.
Aha.
Nataka nihubiri on Sunday, especially the second service.
Mhm. Okay.
Kwa sababu I feel there's something. You see, kama jana niliota a very disturbing dream.
Haya.
Jana usiku. Masaa ya around 3:30 a.m. In my dream, Donald Trump alikuwa ananisalimia.
Deacon Austin.
At the same time, Donald Trump akinisalimia, Michelle Obama alikuwa ananikiss kwa forehead.
Deacon.
Hii yote inafanyika Museveni akiwa amenibeba kwa mabega.
Haya.
And then I was asking myself, niliamka nikilia. I was asking myself, why? What is this? Naona hapo kuna kitu. And I feel if I preach this Sunday, your second service, there will be deliverance.
Itakubali. Praise the Lord.
Yes.
Is everything okay at home?
Ah, kila kitu iko sawa. Yes.
Okay. Ni vizuri kuota, lakini ni vizuri pia kujiuliza ndoto kama hizo zinatoka wapi. Kwa sababu ni spiritual.
Spiritual. Very.
Wow. Deacon Austin.
Yes.
Sikuwa nikwambie hii na but now that you are here. Deacon, tunataka kukutoa kanisa. Sorry to say, lakini si unaona sasa vitu ambazo unaota haziambatani na roho.
What do you mean?
For example, Deacon, hizo vitu ambazo unaota, hakuna ndoto ambayo Mungu anakufunulia kuhusu your hairline. Praise the Lord. Na hakuna ndoto ambayo inakwambia pia Mungu hakuonyeshi mavazi, mavazi haiambatani na hii kanisa. Deacon. Deacon, na pia kuna kesi ati una fellowship akimwili na wasichana wangu wa praise and worship.
Those are false messengers. Si nyakati za mwisho wanasema ya kwamba wale watakaosimama na Bwana watakuwa wakipigwa vita sana.
Sasa wewe ndio unapigwa vita. Oh, Deacon, Deacon.
Ama hii yote ni kwa sababu unanionea wivu.
Haya,
Just because Donald Trump ananisalimia, Michelle Obama is kissing me, Museveni amenibeba kwa mabega.
kwa ndoto. Deacon, can you be serious? Ati wivu.
Surely.
Deacon, hata hutoi fungu la kumi, hutoi sadaka.
Fungu la kumi, unajua, by the way, this is something na nilikuwa nikuje niwaambie. Fungu la kumi niliona natoa nipatie pastor, whereas mimi mwenyewe am a pastor.
You're a pastor.
So nikaona nikuwa najipatia because I'm also, you know.
I know.
Yeah.
Na kwa hiyo tunakutoa hii kanisa.
Eh? Sasa unaona mtoto akifika 4 weeks inafaa sasa unaanza kumzoesha hata swimming pool.
Ai, aje sasa.
It is mtoto akiwa mdogo ndio the only time anaweza learn kuswim. You cannot train an old dog.
Ai, hapana, not mine.
You can only si mimi nakwambia.
Not mine. Hapo I disagree with you.
Kama mimi unadhani nilifunzwa na guka kuswim lini? Ni walinizaa tu hivi nilikuwa nimepelekwa Tana River.
Chris mami, Chris mami ba.
Uongo. Sasa
Chris mami. Hey, hey.
Mami. Yes, hi.
Na wewe ni nani?
See, I'm the first uncle, first uncle AO, muskila.
Hii kiatu kwani ndio inatupeleka Singapore ama hii ni kiatu gani na unaingia na viatu kwa nyumba?
Bana, we by guy bana, umeanza kuongea vibaya bana. These shoes are all access bana. Chris Mami ni nani bana?
We na we kwa nini umekuja bila kusema na nilikukataza?
Chris Mami.
Na una shout na nilikwambia usikukishout.
Muskila, muskila.
Usishout, tutaamsha mtoto.
Bana, Mjuni alishazoea hii sauti bana. Hata before he came, huyu sauti anajua I'm the first uncle. Who are you?
First uncle.
Sasa why would you come in my house unaanza kuquestion watu ni nani? This is my cousin.
These are the kind of people unaallow wanaona my nephew.
No, umeona Si unaona amejileta hata hajabisha.
These are the kind of people.
Ba, Chris
Unaniaibisha wewe.
Chris Mami nimejileta.
Huyu kwanza.
After all I've done.
What have you done?
Alijipea that title first uncle. Sasa nikaona nisimkataze juu inamfurahisha.
First uncle na amekuja hapa mkono mtupu.
Then Chris Mami, after all I've done, before hata mjuni akuje, were you there? I was there. Mambo ya nutrients, mambo ya luku, mimi ndio nilikuwa as the first uncle leo, mimi ndio nilikuwa na sort.
Unaongea nini?
Na sijakuja mkono tupu. Ukiangalia hapo chini nimemletea leo BM2WD Black Mamba 2 wheel drive. I'm the first uncle.
Surely, are you even serious? Huyu ukimwallow into my nephew's life, nakwambia it will not be okay.
But
Na hizi viatu kwanza, si unaona hata hizi viatu? They tell a lot about your character.
Chris Mami, sasa uliamua ulete sasa mbavu destroyer ni destroy. Bana, mimi ni majembe bana.
Sawa. Huyu ako related na damu.
Chris, Chris, weka account.
He's my cousin. Ah, sawa, thank you so much, Aki.
Wacha niiweke kwa kitu hapo because now I cannot withstand.
Oh, so Chris Mami ni rough game, hata utaki kuniangalia, it's okay. Ni sawa.
Si uende. Hizo viatu hata ukikanyaga 2 steps ushafika Juja, another 2 steps umeingia Murang'a, another 3 steps unaguza Kitengela.
Weka M-Pesa. Ah, ndukamake. Ikoragwo ũguo.
Haya.
Guys, unitumie hiyo thao.
Oh, babe, ulifika? Aya, sawa, salimia kukaa. Aya.
Sawa sawa babe, sawa tutaongea. Ona babe, ona ukifika utani show. Bye. Ah, uko fiti?
Eh? Naona pia mama ameenda.
Mazee amekimbia stuff fulani hapo ya job.
Ah, oh.
Na hata mama yuko?
Ah, pia mimi mama alienda kwanza, alienda Ocha.
Eh.
Si unajua mazee kulikuwa na mkutano hivi kukaa alikuwa ameitana.
Usto, mbona tunajidanganya? Situambiane ukweli.
Kujidanganya aje?
Mademu wetu wameenda WRC.
Ah, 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 ah.
Osto.
Wewe jiongelele. Mimi usio wewe na amekwambia Demongo anaweza enda WRC bila mimi.
Osto, demu yako ameenda WRC and it's okay.
Ah, ah.
Sasa hatuna hiyo uwezo.
I know my woman. We jiongelele, mi wangu hawezi enda.
Ona.
Si mimi hata ndio nimemlipia fare akaenda LD. Wewe unasema nini wewe?
Sasa hatuna hiyo uwezo bro. Sasa hatuna hiyo uwezo wa kupeleka sisi hapana Osto.
Mimi niko nayo, mimi nimemlipia.
Sasa ni nini ku accept? Accept tu mali uko kwa life.
Nini hakuna.
But acha nikushow, bado tunaweza experience WRC.
Hapana. Hapana. Yaani nitoke kupea mama do jana alafu wewe bado unaniambia nitoe ingine twende tu.
Hatuendi huko nami kwambia lazima tuende huko tuende.
Tutafanya aje kama hatuendi?
Usikie DStv na GoTV sahii wanaonyesha rally uninterrupted.
Wapi?
Wako na dedicated channels, DStv channel 228, GoTV channel 64. Una watch rally yote uninterrupted. But bro, unaona kwa hii life ukiaccept vitu.
Uninterrupted.
Eh.
Na umesema wanaweza kuwa wameenda WRC.
Eh, mimi nakwambia. Tuende tukawatch. Tutaona. Osto. Tutulie.
Sadly, hapana, si kwa kanisa yetu.
Si nihubiri ya mwisho niende basi.
Deacon, he, hapana.
Nitafungua kanisa yangu. Nitafungua kanisa yangu.
Sio na jina yetu.
Si yenyu ni Christ Ministries. Yangu ni Ministries of Christ. Na mimi siwahi waona pia kwa kanisa yangu. Baki kuwa hivyo.
Deacon.
Yaani mnaweza nionea wivu just because Donald Trump is saying hi to me.
Deacon.
Badala uione na macho ya kiroho.
Huyo ako na roho. Ako na roho mbaya. Lazima nitaomba na nitubu kwa sababu yake.
Tunaenda soko saa ngapi?
Lakini mam, Mr. Kinjahi.
Na maziwa itakuwa ni
Aya.
huyo.
Wajua hata karibu nidhani nimekosea mlango.
Kwani mlikuwa mmeongea?
Eh?
Umekujia nini?
Wow. Eh? Ako wapi mtoto hata nimshogie?
Mtoto yupi na umekuja kama umesimama kama kikingi? Na umekujaje kwa my daughter, kwa my princess?
Nini ni wewe kisirani?
Ah?
Eh? Chris, hebu leta mtoto nimshogie tu.
Hakuna mtoto, hakuna mtoto. Otile mwana.
Tule mwana ako wapi? Eh? Chris, ako wapi mtoto? Kwanza hata hamwezi niambia, mimi naona tu kwa internet ati mtoto amekuja.
Na unaamua kama nani?
Eh? Mimi ni mtu wa kuonea vitu kwa internet.
Yes, and you will continue seeing our blessing on the internet. Urenda kĩ? What do you want?
Leta nishogie mtoto. Kwanza mmemuita jina gani?
Jojo.
Nani anaitwa Jojo kwa familia yetu?
Aliingia kwa kina ndoa.
Eh? Who is called Jojo in our family?
Aliingia kwa kina ndoa, unataka mtoto aitwe nani?
Chris, umesahau kukaa.
But uncle, inafaa kunywa hiyo side ya
Ita mtoto Kiojore.
Ndangĩtwo Kĩonjori.
Ita mtoto Kiojore.
Haitwi.
Chris, ita mtoto Kiojore.
Taretwo.
Na leta hata mahali msikosee spelling Kiojore.
Mtoto haitwi Kiojori. Aliingia kwa kina ng'ombe, na akienda kwa kina ng'ombe lazima aitwe huko.
Wewe.
Na sijui umekuja huku ku rule over my family kama nani?
Kwani wewe unakuwa na kisirani hivi? Eh?
Ah, ni studying on business. Najua mnakaa hivi mnasema mwenye ana start on business in Kisirani is not Kisirani.
Chris, hebu niwekee chai nikuwe na kunywa kwa.
Hakuna chai, hakuna chai.
Sawa, niwekee juice.
Hakuna juice.
Chris, basi nichemshie hapo maji warm.
Hakuna maji warm. Hata ukikuja huko umetuambia ulikuwa unadhani tumejipakaje, nothing is in this house. Anakuwa thoko. Pesa. Si umekuja ukasema ukaleta hata ukikuja
Chris. Chris. Umekuita mara ngapi?
usikaniitie mtoto. Pesa niambie.
Nitakuja kuona mtoto wakati huyu hayupo.
Nitakuwa huku. I am the mother permanently. I am a shadow. Ninakuwaga tu nikimfuata hata in spiritual deho.
Sasa wewe kwanza usinikumbushe nimetoka kutumia your father 200 shillings.
He is also your father.
200 shillings. Na sasa nasikia ako hapo town center ametingika vibaya sana.
Yeah, he's also your father. Akile huo. Si ni baba yako? Hata kwanza who took after the father?
Wewe.
Si ni wewe?
Chris Kiojore.
Hakuna Kiojori.
Kiojore.
Hakuna. Enda ukaendesha hizo magari na masikio.
Kiojore. Na msifanye niinue t-shirt hapa nijikune kitovu wewe.
Na we inua hata ujui ukaenda uchi. Ai. Tuko wapi siku hizi? We also have money. Usidhani ati juu ulipata pesa mbele yetu, udhani ati unaweza tutigiza.
Chris, be wise.
She's very wise.
Be wise.
She's very wise. She works for an international company.
Huyo mtoto hata anafaa nimchukue, nimbebe na Range Rover, we go as we manifest.
Ai, sasa juu uko na Range Rover tukuogesha matiti kwa ukuta ama ukwendaga atia? Sasa ai, pia sisi tuko na magari maji. I also bought a new car by the way. Niko na budget 3008.
Gani hiyo?
2021 model. Sasa
21 yenye umekuwa finance 80%.
hata kama niko finance hizi, it's none of your business.
Umekuwa gari ya loan. Gari ya loan.
Eh, pia wewe tumejua unakuwa umewekwa hii Nairobi na loan.
Kiojore.
Yeah. Sana
Lakini ma, ukichapisha matiti kukuta mimi ndasikia uchungu akina ndio chakula ya mtoto.
Nitachapisha zangu sijali, mimi nishamaliza kuwalea. Niki arenda gutwira. Tabu toka twende soko. Mtu asikujengea mawe. Ndukanamakio nĩ matũ ũtonete hĩa. See the horn, then see the ears. Ni athece.
Lakini amekubofya hapo kwa loan. Ah, pole mama.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation sijui ulale kwa hoteli sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudozi, ni sawa? Tuseme hujui videographer mgori, eh? Hapa hapa utapata videography services ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tunawa access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu, yani tukiongea hivi hata sijui labda kaa imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai, call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker hizi si ni zile mnaonaga Wasafi, eh? Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu hapa. Alafu si tunakupatia psych bro, si tunakupatia psych.
Kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai, hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na madale wewe, acha mambo msanii.